Unangojea ushikwe.
Unajipeleka mwenyewe,
Wewe mwenyewe tu unaenda tu kwa ghorofa ile ya juu na unaruka ama unajipiga risasi.
mfumo unakuonyesha mwenyewe.
Yaani watu umeshtakiwa tu ni jambo mbaya sana. Na hapa Kenya unapata watu wanachaguliwa tena. Alafu tunakwambia wewe ulipewa nafasi mbona hukutumia?
Naam.
Hiyo ndio siasa tunataka tubadilishe. Wananchi wenyewe wajue kwa ile pesa ambayo inaliwa sio ya mwanasiasa ama sio imetoka wapi. Ni ushuru wetu, ni ushuru wako.
Ni ya mwananchi. Gavana Natembeya, unazungumziaje utawala wa Rais William Ruto katika nyenzo zote? Kwa mfano, katika kipindi cha miaka miwili tayari amebadilisha baraza la mawaziri kama mara tatu hivi. Hii leo kuna mawaziri wawili wameapishwa, mawaziri wanambwaga, ndio maana anawatoa akileta wapya.
Unajua hata kama mchezo wa football kwa mfano, huwa unafanya mabadiliko. Ukiona uko na mchezaji labda hachezi vizuri, unamtoa nje unamuingiza mwingine. Haimaanishi kwamba yule mwenye mtoa labda ni mbaya. Eh? Labda ako tu na siku mbaya. Si ndio? So mi naona ni kama yeye anaona kuna malengo, kuna mahali anatakana kwenda, na wale ambao wanamsaidia kwenda pale bila anaangalia kwa chini yake ni kama hawana maono the same. So ndio anaona anajaribu kutafuta apate nini timu. Na mimi naomba tu wenzangu tu, hasa wa mawaziri, usiogope rais. Rais ni binadamu. Hata kama ako na very strong personality namna gani, huwezi kujua kila kitu.
Lakini kwa ufupi umesema rais hana shida, shida ni mawaziri wake.
Just have the courage. Unajua wewe labda wewe ni waziri, unakaa ni au jamaa walienda wapi? They were just frustrated that.
Ndani ilikuwa na michuki.
Yeah, Bijuka alikuwa kwa Dream Team but alikuwa kwa serikali kwa wakati huo. Ya jamaa wakakuja pale kina Dr. Liki kina nani walienda wapi? Na walikuwa wamebobea kwenye private sector. Wakaja kwa public sector wakapata mambo ni tofauti.
Niko na dakika moja, labda nikupe nafasi tu uambiwe tu gavana Natembeya miaka miwili, taja mradi mmoja peke yake ambao kwako unasema ukiambiwa upeleke ukapewe tuzo utautaja, umeufanya ukakamilika.
Swali kama ile kuniambia kati ya watoto wako 10 au 5 gani mzuri?
Lakini kuna kitinda mimba na kifungua mimba.
Yes, lakini kwa uzuri unajua sasa utaanza kutapatapa. Tumefanya miradi mingi. Ile miradi ambayo iko kwa roho yangu sana, labda si ile ambayo tumetumia fedha mingi.
Naam.
Mradi kama ule wa Nawiri ambao tunapeana tenda kwa watu na unawapatia pia tenda. Kupata tenda ya serikali kwanza ni ngumu.
Aha.
Sisi hapa tutakupatia tenda, pia tunakupatia fedha ya kufanya ile tenda. Ni mradi ambao ni mdogo, tunataka kupanua. Jambo la pili ni ile mbegu tunapeana. Kuna wale ambao wanasema mbegu ni kidogo, lakini mimi najua maana niko hapa mashinani. Inasaidia watu wetu sana. Naona ile sura vile watu nyuso vile zinakaa, naona watu wamefurahi. Then of course tumejenga hospitali hapa tumemaliza, level 4 imekwisha. Headquarter tumejenga karibu inamalizika, stadium karibu inamalizika, tunaendelea vizuri, mabarabara tunaendelea nazo. Basari tunaweka watoto 24,000, watoto ambao wanafanya class 8 wakienda form 1, kama wanaenda kwa day school tunaendelea, ambayo siwezi tunaweka kwa anakuwa project kuanzia form 1 mpaka form 4.
Huo ni si mradi mmoja huo gavana, hiyo ni mingi mingi sana.
Yeah, ni mingi mingi. Maana miradi yangu yote, maana department zangu zote ni zangu na kila department iko na flagship project.
Aha.
Yeah, so nikitaja moja labda sema mbona gavana ametaja hii akawaja yangu.
Katika kiwango cha 10 kutoka 1 hadi 10 unajipa ngapi kwa miaka miwili hii katika utendakazi?
Yale mambo ambayo nitakana kufanya kwa program vile naenda niko tu 90%.
Uko 90.
90 kabisa.
Kwa hivyo uko katika nambari 9 unaelekea 10.
Karibu namaliza kabisa, ile imebaki na asilimia 10 tu. Na hiyo tutaimaliza.
Sadakta. Aha. Na Waswahili wanasema kila kuku hula kwa uzuri wa mdomo wake, lakini gavana Natembeya anasema mdomo wake si wa kula, ni wa kukurukakara za kisiasa za maendeleo anaotumia kama anavyotaka. Anasema hakuna wa kumpiga zipu wala kumbana mdomo. Ameyasema mengi na mengi tutayangalia baadaye akifanya. Tuko hapa kumfanyia tathmini. Shukran sana kwa kutazama Mduara. Mimi naitwa Lofty Matambo. Asante sana kwa mara nyingine gavana kwa kuweza kujiunga nasi katika mdahalo huu.
Nashukuru daktari.
Ukifanya mengine tukikuita utakuja
Asante sana na karibu Trans Nzoia tena.
na wewe.